Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kull. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nabiyyan ataahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqata Harun wa 'azmata Sulaimana wa iqdama Daud wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayyub. Balagha al-ula bikamalihi, kashafa ad-duja bijamalihi, wa 'azmat jami'a khisalihi, sallu alayhi wa alihi. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi an-nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi an-nabiyyin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Ndugu zangu wa masjidi sehemu hii kwa Biti Musa, nimesahau sijui ni masjidi gani. Ni shukurani zangu za dhati na za pekee kwake yeye Allah kwa kunifikia leo tena kuwa hai na kunipa fikra na ukumbuko kwamba nina jukumu la kuja hapa kunasihiana na ndugu zangu wa masjidi kwa Biti Musa. Lakini pia na rehma na amani nazo pia zimwendee Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu kama si yeye kuwa sababu, na hata mimi nisingefunga safari kuja hapa, na nyinyi kama si Mtume Muhammad msingekaa kwa ajili ya kunisikiliza. Baada ya kimya kirefu leo inshallah tumekuja tena, na nimeweka azma inshallah hizi darsa hazitokoma biidhnillah, zitaendelea kama kawaida yetu. Lakini siku hizi hapa kuna barabara ya lami, vyombo mara kwa mara vinapita. Kwa hiyo nahisi, nafikiri itakuwa si vibaya kama mlango huu tukiufunga, nafikiri sauti itapungua, au mnasemaje? Huu peke yake, sababu madirisha ni ya vioo, Haitoingia sana sauti, huo peke yake, alafu tufanye dhikrullah. Leo ndugu zangu, nilikuja na mada inaitwa insaf, tasamahu au alafu inda almaqdira. Nilikuwa na kiu kuzungumzia mada inasema tuishi huku tunasameheana. Najua katika maisha kunapita vitu vingi sana, kuna kukwazana kwa kila leo. Sayyidina Abu Huraira, radhi za Allah zimwendee, anasema katika hadithi, akhadha Rasulullahi biyadihi au akhadhani Rasulullah biyadihi. Abu Huraira anasema Mwenyezi Mungu siku moja, Mtume siku moja alinikamata hapa kwenye bega. Aliponikamata kana kwamba kumsogeza mtu, embu njoo hapa nikwambie maneno. Aliponikamata Mtume akaniambia, laqad khalaqa Allahu at-turbata yawma sabti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba mchanga siku ya Jumamosi. Wa khalaqa aljibal yawma al-ahad, akaumba na hii milima siku ya Jumapili, na siku ya Jumatatu akaumba chengine. Wa yaumu thulatha khalaqa makruhat, lakini siku ya Jumanne Mwenyezi Mungu akaumba hasira, chuki, madeni, matatizo, maudhiko, yani vitu vya kuchukiza, kuudhiana, kupandishana hisia mbaya, vilitengewa siku, na siku hii kwa Kiswahili tunaita siku ya Jumanne. Nani ambaye hajawahi kuudhika? Nani ambaye hajawahi kukasirika? Imam Ghazali anasema anayekasirishwa lakini hana mshipa wa kukasirika, basi bila shaka atakuwa ni punda. Punda mfanyie vyovyote, lakini anakutia na kusikiliza. Hata umbebeshe magunia ya mchanga hayana pa kwenda, lakini naye ikiwa too much, mara nyingine anaudhika. Kwa hiyo ni kuonesha kwamba binadamu ni lazim awe na sifa ya kukasirika. Lakini yule ambaye akikasirika, akipewa nasaha na maneno ya busara, inampasa ashuke chini, na asoshuka chini atakuwa ni ibilisi, ni shetani. Naam. Kwa hiyo watu ni lazima tuishi katika hali ya kusameheana, kwa sababu kukoseana kupo, na hata mtu anayewasamehe wenzi wake huyu moja kwa moja ni mtu wa peponi, na mifano mingi ilionekana zama za Bwana Mtume Muhammad. Na sifa ya watu wa peponi pia hawana vifundo. Lakini kuna watu wanafika pahala wakipewa nasaha wasuluhishwe, anasema mimi sisuluhishiki. Hata akiambiwa sallu ala nabii, atakwambia hakuna cha Mungu wala cha mtume. Maadamu ashakasirika. Na kuna watu ndio hivyo, na kuna wengine kazi yao kuudhi wenzi wao. Hii mada niliiandaa leo niizungumze, lakini insha Allah kutokamana na mada ilivyokaa ni muhimu sana, lakini huwa mara nyingi kwa experience yangu, namna nikiwatizama watu walivyokaa, basi pale pale napata mawaidha. Sasa leo naona darsa hii haifanani sana nanyi, basi lazima nihame niongelee mada nyingine. Hii mada naiweka hakiba, naona bado haijakukalieni vizuri, Sababu kuna watu wake. Lakini mada na ukuleteni, bora niongee mada ya kiutu uzima, kwa sababu wazee wengi mashallah, barakallah fikum, watu wazima wengi. Sasa itabidi niweke hakiba inshallah, ila usbu'u qadim inshallah, sawfa atlu ilaikum, wiki ijayo nitaizungumza mada hii inshallah. Leo nataka kuzungumzia mada gani? Maana boya inasema hivi, ipo katika Suratu Rum, inasema hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Aya yenyewe ni tamu na mada yenyewe ni tamu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalik. Allah asema inna fi dhalik nini? Inna fi dhalika la ayat liqaumin yaqinun karun. Hii ndio mada ya leo tutakayozungumza nayo. Wa min ayatihi. Hii Qur'an ina aya, ni kitabu chetu ambacho kina juzuu 30 na kina sura 114, lakini kina aya 6,000 na ushe. Lakini hizi aya nyingine zimo ndani ya Qur'an, nyingine ziko nje ya Qur'an. Lakini za nje ya Qur'ani zimeelekezwa na Qur'an. Allah sema wa min ayatihi. Tafsiri ya aya ni alama, ni sign, ni ushahidi. Sasa aya, ukisikia aya ni promo. Mwenyezi Mungu anajipromo, ana haki ya kujipromo, anajitangaza alama zake. Na aya za Qur'an zina mafungu mengi. Zile aya zina mafungu, kuna zinazoitwa mutlaqun, mantuqun, mafuhumun, muqayyadun, wa'adun, wa'idun, bai'un. Hizi ni aya hizi, na bado mafungu yake ni mengi. Kuna nasikhun, mansukh, kuna zingine zinaitwa dalalatun nas au isharatun nas au ibaratun nas au iqtida'un nas. Hizo zote ni aya tu katika hizi aya 6,000. Lakini ukisema neno aya, kuna ayatain, kuna aya za sampuli mbili. Kuna aya zinaitwa ayatu maqrua na kuna aya zinaitwa ayatu mar'iyya. Kuna aya za kusomwa ndo hizi 6,000, na kuna aya nyingine za kuona. Aya za kuona nazo ni ushahidi kwamba Allah yupo. Milima ni ayatu mar'iyya, mbingu ni ayatu mar'iyya. Na aya hii ikasema wa min ayatihi, na wanawake wakaitwa ni aya. Ndio maana akasema mada ya kiutu uzima kidogo. Wa min ayatihi, na katika alama zake Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kukumbieni enyi Kina baba kutokamana na nafsi zenu, azwajan, wenza wenu, azwajan, wenza. Dunia tunaokwenda nayo hii na pepo pia, Mwenyezi Mungu ameiumba ni dunia kwa ajili ya wanaume. Jamani, wanaume mpo? Wababa tupo? Sasa hii dunia hii imeumbwa kwa ajili ya wanaume, na ndio sisi wanaume. Mwenyezi Mungu akatuwekea kila kitu, akatupa mali, akatupa magari hayo huko, akatupa vyakula, yani unavyoona makhluqatillah, kullu makhluqati li khidmati linsan, yani kila unachokiona ni cha mwanaume. Kiona nguo nzuri za mwanaume, kiona majumba mazuri wanajenga nani? Wanawake? Wanaume. Misosi mizuri mizuri wanaume. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si ndio mwanaume ndo alianza kuumbwa? Kwani wa mwanzo kuumbwa nani? Kwani Adamu mwanamke? He, mwanaume. He, Mtume anasema afdalu yaumin tala'at fihi shams yaumul jumaa, siku bora iliyochomozewa na jua ni Ijumaa. Yaumun khuliqa fihi Adam abul bashar, ni siku ambayo alimuumba Adam baba wa viumbe. Wa udkhila aljanna, akamuingiza peponi. Hapo alipomuingiza peponi alimpa mengi kuliko haya ya dunia, lakini Allah akaona mwanaume kuna kitu kidogo kitakuwa hapati utulivu nacho kakikosa. Akaona kuna kitu mwanaume hapati utulivu kwacho, akasema ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Alivyomuumba Sayyidina Adam Abul Bashar, Adam akaonekana wahshi, ana upweke fulani, akaona pepo ili ikamilike na dunia, akamuumbia mwenzie wa kumtuliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illa Allah, subhanallah, ametuumbia wanawake. Mzee wangu, hii dunia hii hao jamaa kina mama wasingepatikana, kungekuwa hakuna utulivu kabisa. Kulikuwa hakuna utulivu kabisa kabisa, yani kabisa. Na hata leo miliki dunia na mulku wa Suleimani bin Daudi, lakini kama huna mtoto mzuri kama wenyewe wanavyosema, hauna mrembo, hauna anisatun, hauna jalisatun, hauna sharikatun, we utaona bado umeruzi sana. Mwanamke huyo, na huyu mwanamke nitakupa sifa zake baadaye, lakini si kila mwanamke. Lakini kwa mwanamke hapo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia na watoto wanapatikana. Katika suratu At-Taghabun birakmi 14 ila 15, Mwenyezi Mungu kuna kilma kizito amekisema juu ya hawa wanawake ambao leo nitakutajieni mbele yenu. Ya ayyuhalladhina amanu. Kwenye Qur'ani Kuna baadhi ya vitu vikisomwa kwa sababu ni masomo, yatakikana tuwe makini kweli kweli. Kuna vitu vya kusisitizwa. Ukiona kitu kizito ndani ya Qur'an kikitajwa, linaingia lafdhul jalala, jina la Allah. Wama kana Allah, inna Allah. Si unaona hata sala ya Mtume si jambo kubwa, mengia lafdhul jalala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ukiona kitu kimeingia lafdhul jalala pahala popote, Mwenyezi Mungu ana sifa nyingi katika majina yake, au ana majina mengi. Kuna Rabb, kuna Malik, kuna Razik. Hizi ukiziona muhimu, lakini ukiona limeingia jina lake hasa Allah, basi hapo lazima ushtuke kidogo, kwa nini ameingia mwenyewe kwa jina lake? Ndio maana hata waumini wa kweli, idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, unaona pale jambo zito la kushtuka utajo wa Allah, imeingia lafdhul jalala. Hiyo mbali. Jambo jingine ninalokuambia ulisisitize kulitizama, ukiona kilma kimeingia ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, hizi ziko 80 na kitu ndani ya Qur'an. Imma amrun khairun yurshadu ilayhi, imma kuna kheri hapo na ukiifuatilia itaokoa mambo yako. Wa imma amrun sharrun yunha anhu, au jambo baya hapo itakiwa tahadhari ya hali ya juu. Sasa hapa kuna indicator imewaka, ishara tena, ishara tu hamra, taa nyekundu. Ikiwaka taa nyekundu njiani usipite, kuna ishara ya hatari pale, kuna indicator inafanya hivi pale katika Suratu Taghabun, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladukum aduwwun lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Enyi waumini, hakika miongoni mwa wake zenu, hawa wanawake wameumbwa ili dunia itizame. Hawa wanawake ni kama bidhaa, kama maapple, kama machungwa yanauzwa sokoni, na wao si tunanunua, tunatoa mahari au hatutoi chochote kuwapata wanawake tuishi na wao? Kwani mke wako ni mama yako yule? Ni dada yako yule? Si umeenda kutafuta kwenye nyumba nyingine? Halafu ukienda sokoni, mtu anauza nyanya, anauza maembe, unaokota tu, niwekee na hilo, niwekee, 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 au unachagua. Sasa tofauti na maepoli ya sokoni, ina maana mara nyingine ukalaumiwa, hasa maembe gani umeniletea mabovu haya? Si bora utalaumiwa na kesho utakwenda kununua tena, utatizama. Lakini kuhusiana wanawake, fakun hadiqan Allah, kuwa mchambuzi. Sasa hakuna kuoa mara mbili mbili, watu wanaishi mara moja, hawaishi mara mbili. Unaishi mara moja. Kwa hiyo hiyo mara moja ukiamua kuishi vibaya, umefeli, kufeli kukubwa sana. Unajua sababu ya mafanikio yako inategemea na mwanamke unayempata. Haya mambo ya kuoa hatuepuki, ni nusu ya maisha yetu. Kwa hiyo mwanamke ulompata inawezekana ikawa chanzo cha maendeleo yako au maharibiko ya maendeleo yako. Ndio maana nasaha za wanazuoni ukiingia kwenye jambo la kuoa ni nyingi. Wanasema tizama ghusnan wa mambatishi, matawi ya miti na mzizi wake. Sehemu ya kuoa, ndugu zangu, ndo sehemu ya kujitengenezea maisha au kujiharibia. Kwa hiyo hapa kuna vitu vya kutizama sana. Kuna watu wapo katika neema, na ndio maana lugha ya Qur'ani yasema ya ayyuhalladhina amanu inna min, hii harfu ya min yufidu tab'id, sio wanawake wote, baadhi ya wanawake. Sasa Allah asema inna min azwajikum, Wa auladikum, pia hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu, aduwwun lakum fahdharuhum, la ilaha illallah, ni maadui zenu, tahadharini nao. Akilia, mke anaweza kuwa adui, mtoto anaweza kuwa adui. Naam, anaweza kuwa adui, tena adui mkubwa wa kiajabu sana. Ulama balagha wanasema ala ruusi nisa jannatun wa nar, juu ya vichwa vya wanawake humo humo mna pepo na humo humo mna moto. Udhiko la mwanamke si jambo dogo, umaskini na maudhi ya viendani. Kuna watu hawaheshimiwi na wake zao, hawana masikilizano. Kuna watu maisha yao ni kupigana kwenda mbele, hawana raha ya maisha. Hawa wana kasoro, wana mapungufu, wana mashimo ya moto katika majumba yao. Wako watu wanapitisha maisha hayo, kila ufisadi upo ndani mwake. Huyu hawezi kuwa na nuru ya uso muda wote, atakuwa mahazunin, atakuwa mutawasira alhazan. Kuna baadhi ya watu wana ulcers chronic, madonda ya tumbo, lakini asili ya maradhi yao wamepata kutoka kwa wake zao. Na kuna baadhi ya watu wana ngeu kutoka kwa wake zao, na kuna baadhi ya watu wamekunywa sumu ili wawaepuke wanawake wanaoishi na wao. Na haya hajaanzia leo. Yuko sahaba aliisoma aya ya Mwenyezi Mungu, mtaingia peponi nyinyi na wake zenu. Asema ya Rabbal alamin, la tafa'al abadan aslan, usifanye, mi sipo tayari. Hapa duniani anavyonipa kibarua kikubwa, haya na kesho niingie peponi na mtu kama huyu. Wallahi, kuna baadhi ya watu anasubiri umauti umkute akapumzike, sababu ya mke alompata tu, na anakonda na bado na bado kuna zaidi ya kupigwa. Sasa Allah asema hakika baadhi ya wake zenu, na hapa ametanguliza watoto wake kabla ya watoto, kwa sababu Qur'ani ikitaja mambo mawili, cha mwanzo ndo balaa sana. Inna min azwajikum, na kuombeni tusimnukuu Mwenyezi Mungu vibaya. Msije mkaona aya hii labda leo nimeisoma kwenu hapa. Sasa Mwenyezi Mungu anataka kutia ugomvi kati ya watu na wake zao. Hapana, sio maana yake. Wenzetu wengine sio maadui zetu, ni vipande katika maisha yetu, ni wenzetu. Hatuwezi kusurvive bila ya wao, hatuwezi kufanya jambo lolote. Kuna watu nimesema wapo katika neema na kuna watu wapo katika nakama ya hali ya juu kweli kweli. Wanawake ni maadui zetu. Ukishaambiwa mtu ni adui yako, unaona haja adui. Ulama balagha wanasema khaf aduwaka awwala marra wa khaf sadikaka alfa marra liannahu ya'lamaka dharra. Muogope adui yako mara moja. Si ushaambiwa ni adui? Utakubali asali nyuma yako? Ukifunga tu sala, Allahu akbar, akisha kuja anakugusa. Sasa huyu hataki sala wala anataka kunidunga kisu. Utavunja hiyo swala yenyewe. So ni adui, utaki hata kusogelee. Sasa adui yako kama mlinyang'anyana pesa, hata mlinyang'anyana wanawake, adui mwogope mara moja tu. Adui muogope mara moja, kwa sababu kila saa unajitahadharisha naye. Wa khaf sadiqaka alfa marra, lakini rafiki yako muogope mara 1000. Mnanielewa maneno haya? Kuna rafiki zaidi ya mke, kuna zaidi ya wazazi wawili, kuna zaidi ya watoto, ni mke na mume. Sasa huyu mke ndo rafiki yako, umuogope mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara 1000. Muogope sana mke wako, usimchukulie poa poa kabisa. Liannaha ya'lamaka dharra, anajua namna gani atakumaliza na nguvu ulizokuwa nazo. Tumeona hata wale wanaosoma historia ya kina Samson and Delila, wanasoma kwenye sinema za kizungu, ni historia zitoka.
Alimalizwa na mke wake yule bwana, so nguvu zake zilikuwa katika nywele. Watu walimuweza kupitia mke wake, na alimwamini mke wake ni mtu wake wa karibu. Sasa hao wanawake itakiwa tuwachukulie tahadhari ya hali ya juu. Tutawachukulia vipi tahadhari? Tusome masomo haya, tujue maumbile yetu, maumbile ya mwanaume. Mwanaume maumbile yake yalivyo, mwanaume ana sifa kuu mbili, na hizi sifa mbili Allah anazo pia. Kushirikiana sifa kati ya mja na Mola wake sio tatizo. Tatizo ni kushirikiana darja, martaba. Mwenyezi Mungu, inna Allaha yagharu, Mwenyezi Mungu ana wivu, na hii sifa mwanaume anayo. Mwenyezi Mungu ana wivu, hadithi ya Mtume, inna Allaha yagharu wa ghairatullahi an yati almar'u ma harrama Allahu alayhi. Mwenyezi Mungu ana wivu, na wivu wake Allah ni mtu kuendea yale ambayo Mwenyezi Mungu kayaharamisha, kayakataza, wewe unaendea pale, Mwenyezi Mungu anachukia. Na mwanaume naye ana wivu. Hao wanawake tunawaonea wivu, tena wivu wa hali ya juu. Mtu anaweza akamuona mke wake amesimama pahala na mwalimu wa dini na shekhe kabisa, wanaongea, lakini vile wanavyoongea hasikii, sauti ya chini chini, nakwambia mwalimu, huyu bwana akienda hivi akirudi anaona bado hawajamaliza. Aisha anauliza wanaongea nini hawa? Mara anajisogeza taratibu, ukifika pale, maalim, salamu alaikum, kwema, karibu, tukusaidie nini? Labda hahitaji kumsaidia, ana introduce, ambia huu mzigo wangu niko hapa shekhe, mnaongea ongea tu. Sasa hii inaitwa kisilensa. Huu ni wivu, na leo nitaufafanua wivu unaofaa na usiofaa, ili tuepuke ule uadui wao, tufate kheri zao. Hii sifa hata Allah anayo. Kama hii sifa ya Allah anayo, mimi kuwa nayo kuna shida gani? Sifa nyingine, Mwenyezi Mungu hapendi kushirikishwa. Inna shirka la dhulmun adhim, akbarul kabair. Mtume asema madhambi makubwa al-ishraku billah, ili imechukua namba moja ni kumshirikisha yeye Allah. Hii dhambi ya shirki haina msamaha ukifa nayo. Allah hapendi kushirikishwa, inamuuma, inamkera sana, na atakuchoma tu ukimshirikisha. La tushirk billah. Na sifa hii mwanaume anayo. Mwanaume kisima cha mfalme, hachoti mtu mwingine. Mwanaume hataki kushirikishwa katika sala la seksi la mapenzi hata kidogo. Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, oweni mnaowapenda katika wanawake wawili, watatu, wanne. Itaishia huko huko tu kwa wanawake, hakuna kwa wanaume, hakuna kwa mwanaume kwamba amuoe mke. Yani utakuta mwanaume asivyopenda kushirikishwa, hata akitaka kuoa, japo yeye mwenyewe si mtulivu, kashatoka kwa mwanamke huyu mwanamke huyu, japo ni babu wa miaka 100 ashaoa, wake zake washakufa, lakini bado akitaka kuoa anataka tena mwanamke mwari, mwanamke bikra. Ni wachache wachache wanaosema taka tu mtu mzima ashazaa. Wengi hasa anamtaka mwanamke hajaguswa, anamuuliza mimi nitaka kukuoa kweli, niambie we ni bikra? Ambia wallahi mimi bikra. Wallahi nitakupa zawadi kama unaniambia ukweli, mimi sina mchezo, nikikuta sivyo nitakutimua. Ambia wallahi mimi bikra. Bado hatoshelezi, hajai kukushika mwanaume yeyote yule, yani hataki kushirikishwa kabisa. Na ndio maana maskini wajane wamejaa mtaani. Kila mwanaume hataki kula mifupa ya mwenzie, ataka vyake tu afungue mwenyewe.
Ndio maana hata peponi wakawekwa wanawake wapya. Kwa hiyo kwa nasaha hii, wanawake wasipende kudai hovyo talaka, akasema nikiachika naolewa, itokee rehema ya Allah. Lakini, na ukiona we mjane mtu kaja kukuchumbia kukuoa, mheshimu sana, huyo ana imani na ana mapenzi ya kweli. Hebu niambieni, nani anataka peponi akachukue mwanamke alishaolewa zamani? Nani? Na ukifika huko peponi ukipewa sema ya Rabbi inna lillahi, huku tumeambiwa wari tu. Na mwanamke mwari ana mambo yake, msiaseme mengi, lakini ana mambo yake. Mwenyezi Mungu atupe inshallah peponi na duniani pia, sawa inshallah. Wanawake wajitunze, wakijitunza wataolewa. Sasa Waislamu, naanza mwanaume. Mwanaume maumbile yake ni mgumu sana kusamehe, lakini mwepesi kusahau. Mwanaume ni mgumu kweli kweli kusamehe. Akifanya fumanizi, akimfumania mke wake, atampiga, atamkata nywele, mara nyingine atatamani kumuua, na anaweza akamtia hatiani. Atampiga kipigo cha paka mwizi na ataumiza, atataka kumaliza maliza. Ni mgumu sana kusamehe, ana uchungu wa hali ya juu sana. Kuna watu maji hayajamwagika, kamkuta mke wake na meseji tu, tena si meseji, mara nyingine namba imeseviwa, pengine imeandikwa KKOO betri low, au imeandikwa Mwanaasha lakini ya mwanaume. Mwanamke huyu alijiongopea, ukibeba ndoo ubebe na kidumu. Huyu bwana akaifumania namba, au akataka kupokea, ilivyoingia simu hataki kupokea mbele ya mume wake, wakang'ang'ania, simpokea nijue utaniambia. Vita vikachimbika kweli kweli. Hakuona kilichoandikwa, hakushuhudia hii ni namba ya nani, lakini kwa ile tuhuma tu akamwacha mke wake bila kujali ni mjamzito, bila kujali ana watoto, bila kujali tumeoana mtu na binamu yake, bila kujali ukoo utakuwaje, anamwacha tena si talaka moja. Kuanzia leo, mwehu wewe, hujatulia, hujafundishwa kwenu, mwasherati, talaka 100 nakupa. Talaka 100 ndiyo, babako mzazi mpelekee 5, mamako mpelekee 10, na mjomba asikose, hata babu yako inshallah huko aliko mpelekee. Talaka zinatoka. Kwa hiyo mwanaume ni mgumu sana kusamehe, lakini ni mwepesi mashallah kusahau. Kama Mwenyezi Mungu atambarikia yakapita, akisahau wala humsikia akiyasema sema mara kwa mara yale mambo yaliyotokea. Mke wake zamani alishikwa titi na mtu mbele yake, amepiga, ashamaliza, washamalizana, basi mara anasahau, basi nishakusamehe, usirudie tena, nitakuua. Ndio yashapita. Lakini mwanamke alivyo sio kama alivyo mwanaume. Mwanamke ni mgumu sana. Mwanamke ni mgumu sana kusahau, lakini mwepesi sana kusamehe. Allah. Mwanamke anakufumania na message, mwanamke anakufumania hasa, tena chumbani kwake, tena umelala na mwanamke, tena ni ndugu yake au tena ni shoga yake. Anabeba vyombo vyake, anabeba kila kitu chake na machozi na watoto wake. Mwanaume mbwa kweli wewe, wanasemaga hivyo, mbaya wewe, hivi hivi na shoga yangu, la ansaka abada, sikusahau, inshallah kheri, na Mungu atakuonesha. Na machozi mengi analia, huyo anaondoka, kakufumania dhahir.
Lakini unamkamata mkono, mke wangu we, njoo kidogo, njoo tuseme na kutaka radhi, na familia yenu yote naenda kuitaka radhi, yaishe tulee watoto. Unajua mimi saa nyingine unajipiga, unajua mimi sijatulia, unajua mimi nimechanganikiwa, atakuwa ameniroga yule. Urogwe na nani? Tamaa tu. Mara anafuta machozi, anakusamehe tena, si mara moja. Mara ya kwanza anakufumania au hamjafumaniwa? Mmefumaniwa hamjafumaniwa? Shekhe anaongea kweli, tumefumaniwa. Nionesheni simu uone kama hujaona namba imeandikwa betri low. Imeandikwa kituo Mkwajuni, haliandikwi jina kamili. Mpaka mwanamke ambia, haya majina unayapataga wapi? Yaani wewe si msomi wa Kiarabu, lakini majina hayaeleweki ya Kiarabu Arabu, sio ya Kiarabu cha kijini umesevu. Na unajua mwenye na ukosei. Ikipigwa tu kwanza uangalia yupo. Ushaikata ndio. Haya, vipi ule mzigo unaendaje kwanza? Nafumaniwa fumaniwa, tupunguze punguze kufumaniwa, tuseme inshallah. Wanaume wajatulia sana. Ndio maana nasema mke mmoja hatoshi, amsikii. Basi mwanamke ni mwepesi sana kusamehe. Atakusamehe mara ya kwanza, mara ya pili, hata mara 10. Lakini ni mgumu sana kusahau. Ni mgumu sana kusahau, hasahau. Kesi ya leo inaamsha kesi zilizopita nyingi. Ukimgusa kidogo, ulinifanyia hivi, ulinifanyia hivi, ulinifanyia hivi. Kwa hiyo huyu mtu ambaye ni mgumu kusahau, unashauriwa kitaalamu usilimbikize visasi kwake, kwa sababu mwanamke kumjeruhi ni dhulma kubwa sana. Kuna mambo ya haki mbali, lakini mambo ya batili, nikuambieni wallahi, mtu kama hutompenda kisawasawa, usimdanganye, usimghuri, kwa sababu mwanamke anapenda kweli, na nitakupa ushahidi. Na mtu ukimchezea moyo wake akapenda ukamtesa, lazima Allah atakuadhibu na atakupa mtihani zaidi ya huo. Mwanamke na mwanaume wakitakana, wakitongozana, huwa mara nyingi upendo wa mwanaume unaanza 100%. 100%. Anahonga, anapeleka simu, maneno mazuri mazuri. Unajua kwa nini? Ana shahawa. Alafu ndoto za mwanaume, kuna kitu kimefungwa nguo ndogo ya ndani kwa mwanamke, hiyo ndo ndoto yake tu, kila anayechumbia, kila akienda kwa yule mchumba wake, sasa unaniambiaje, utanikubalia? Afu atizama lile bodi wake, siku moja, la ilaha illallah. Kila akienda ataka kuangalia tena, kashampiga picha, baadaye anatizama tena, huyu mwache tu anizingue huyu, akiingia kwenye hizo 18 zangu, la ilaha illallah, la zuzia hadha sarir min jawanibu, hichi kitanda leo kitaeleza leo, we wacha tu, wacha ni walisema wenyewe mwanaume hapigwi na kirungu kimoja akafa. Akipigwa cha kwanza, mimi sikutaki, ambia bado bwana, wacha nikapigwe kirungu cha pili. Hunitaki, kwani usinitake? Unajua mimi ndo unajua kulea mimi, wewe mama hilo utakaulile ulilewa. Sasa mwanamke upendo wake ye unaanzia 0%. Sasa mwanaume akianza kuchuma moyo wa mwanamke akajaza mahaba. Unajua mwanamke kinachomghuri sio vile unavyompa yale maneno mazuri. Simsema kalimatu tayyibatu sadaka, maneno yanaumba. Unajua kumsifu mwanamke, tupendane sana mimi na wewe, tushikamane kama spana na nati, wenyewe wanasema kama yaani kweli spana na nati vimekamatana. Akaimba nyimbo zote mpaka mwanamke, maanake kiu cha mwanamke anachokitafuta maneno mazuri ya mapenzi, anaanza kukuchukulia huyu yuko serious. Ukizidi kumpa lile darsa, Kashaingia mzima mzima, anaanza kukupenda, na akikupenda basi upendo wake unakuja 100%. Na we kama umemfungua ulikomfungua, shahawa zikashuka, kama ulikuwa hujamuelewa vizuri, upendo wako unakuwa 0%. Ukishafikia 0% unaanza kuona kumbe mzigo wenyewe uko hivi, nilikuwa sijaangalia vizuri shehe wangu, inna lillahi. Sasa pale vituko, maneno mazuri hamna, majibu mabaya, lakini ushamdanganya na moyo wake umeuteka. Na wanasema upendo wa mwanamke na upendo wa mwanaume, upendo wa mwanaume ni upendo dhaifu sana, ni upendo mwepesi, lakini upendo wa mwanamke ni upendo ambao umewekewa chuma. Mwanamke anapenda vibaya, anayependa duniani kuliko wote ni mwanamke, japo unamuona kama hana akili. Upendo wake ni sawasawa umewekewa chuma kikapigiwa na manyundo, ni upendo madhubuti. Ni kwamba mwanamke au ni kama simu zile za kisasa, inaingia laini moja tu, haingii laini mbili. Kwa hiyo mwanamke akimpenda mtu anaweza akaenda masomoni nje akasoma akamaliza, wallahi asiguswe, asiguswe kabisa, kwa sababu kuna mtu ana promise naye anampenda. Lakini wa baba, Allahu akbar, hey, upendo wao wa tepu afu ile ya maji tu ya kubandika ukutani, hata mtoto anatoa. Au kama simu za Kichina, hata uweke laini 5 inabeba tu. Upendo wa mwanaume ni dhaifu, na ndio maana wanawake wanawaona mbali. Hafanyi maskhara na upendo wa mumewe, kwa sababu mwanaume upendo wake hauko imara, anapenda penda. Kwa hiyo mwanamke mwenye kuona mbali hamwamini mume wake kwa mfanyakazi hata kidogo. Wako baadhi ya wanawake hawajui mambo haya, kwa sababu mume wake ni shekhe, ni ustadhi, ni mzee, anamwachia ovyo ovyo, kila huduma anamtuma mfanyakazi. Dada, baba anataka hivyo viatu vyake, muandalie, mpe, mvalishe baba. Kweli wewe unamwambia mvalishe baba yake, hutokea lini? Mke wangu hati tam, nipe chakula. Mme wangu nimechoka na hii mimba sasa. Dada, mpe baba chakula, mpeleke na taulo yake na ile singlet. Kila siku baba. Huyu baba hana upendo wenye nguvu hata awe imamu huyu. Mwisho atizama kulia na kushoto, anamuita dada wa kazi. Naam baba. Anampa shilingi 10,000. Shika hii mamako asione, na ukiwa na shida niambie. Okay? Okay. Anaondoka zake. Yule naye asante, tena ile asante ya kijijini ya kuzama chini, asante baba. Kesho tena shika, usiseme. Sasa ile asante inaanza asante, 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 asante. Kitumbo kimejaa, si ndio inavyokuwa hivyo? Mama anahamaki, ya lini haya? Tukikutuma dukani unaongeza na mengine. Mwache mume wangu akija nyumba hii tunakupa nauli, unaondoka kwenu. Ajua mimba ya muuza genge kumbe ya mzee wako. Tahamaka mzee anakuja anaambiwa, angalia huyu mwendawazimu anavyotuchafua nyumba ya dini kama hii. Kafanya nini tena hivi? Utasikia mume la ilaha illallah. Subhanallah. Yuko wapi? Hebu mwite hapa, anakuja. Naye akija na tumbo lake kanyamaza, baba anatizama. Ambia wallahi huu jahili huu. Hasa awe na zile miwani zake anaishusha chini. Upuuzi huo. Huo hatuwezi kukubali. Inshallah wacha nimpe nauli aondoke. Takusafirisha ndani ya siku mbili nifanye mambo ya nauli inshallah. Hidayati raji'in. Anazunguka nyuma baba, anaambia mwache akutimue. Pale bombom kijiwe samli, nishaongea na dalali pale. Wewe akikufukuza hapa, wewe nenda kakae pale. Nishapangisha na chumba, kazi inaenda kuendelea. Kwa sababu upendo wake ni dhaifu sana. Sasa mwanaume asiachiwe bure bure, Lakini mwanamke upendo wake ni wa kweli, japokuwa kila leo tunamjeruhi mwanamke kwa kumpiga, kwa kutokumpa hela ya kula ukidai unamwadabisha, kwa kumtajia kila saa kilima cha talaka, kubishana bishana naye. Lakini ugomvi mkubwa katika majumba kuhusiana na wanawake, wanatetea haki zao. Na kuna baadhi ya wanawake wallahi wa billahi wa tallah billahi alaikum, wameziniwa, lakini chanzo cha kuziniwa ni kumfuatilia mume wake. Mume anakawia kurudi sometime nyumbani, mume mara nyingine anampa maneno mabaya, basi utamkuta atamfuatilia jamaa yake, atamuuliza, hebu nieleze, naomba uniambie ukweli, mme wangu anafanya nini, yuko wapi, anakuwa na nani? Na yeye anasema shemeji, acha hizo bwana, lazima uniambie. Anamganda yule mtu mpaka anaanza kukutilia fitna, huyu hana chochote, huyu ndio hivyo na wanawake tu, akimwaga ugali we mwaga mboga, hata mishemeji yako nitakuliwaza, hana mapenzi ya kweli. We mimi namtaka mme wangu. Mume gani anakusaliti kila leo huyu? Kwa hiyo hata kama unachelewa kazini, mueleze ukweli. Kwa hiyo baada ya kuyajua maumbile yetu, ili ndoa zisiyumbe, na kuombeni kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Kila mmoja tujitahidi kuishi ndani ya ndoa maisha ya kuaminiana. Hatuaminiani, hili ni tatizo kubwa sana. Hatuaminiani. Tuishi maisha ya kuaminiana. Mume hamwamini mke. Sikiliza vizuri Sheikh Nasoro sehemu hii. Na mke hamwamini mume. Tena wana hatari. Kila mmoja simu yake kaeka password, hataki mwenzie aone. Au wale wanawake wanaofanya kazi, mume wake kakodi baskeli, pikipiki hapo nje, ambia mfuatilie wife yake popote atakapokwenda. Kuna wanawake wanatoka pikipiki inamfuatilia, akisimama imesimama. Ikipigwa tu simu, shekhe sielewi elewi haya mazingira, ataacha kazi kama anachoma muogo atatupa, shekhe niangalizie nakuja. Vipi mswalie mtume, kafa mtu huko mbele, hajafa hata mtu. Pressure inapanda. Vipi? Yuko wapi? Kumbe alikuwa anauliza njia tu, kumbe njia ine ana mambo yake huyu. Na mwanamke naye hivyo hivyo hamwamini mume. Kuna baadhi ya wanaume wana mambo, akirudi mkewe kutoka kazini anaambia stop hapo hapo, kabla hujaoga, hujafanya chochote, hujatoa nguo, twende ndani nikakuchunguze. La ilaha illallah. Ukachunguze nini ulikotoka? Usianze kujisafisha, twende nikaone. Ufikiri huyu atakupenda? Atakuchukia. Kuna bwana mmoja ana hatari, alimkataza mke wake mpaka kujinyoa. Alisafiri, anasema naomba usinyoe. Allahu akbar, nisinyoe? Ambia naam, kwa sababu ukinyoa itakuwa vigumu kugundua. Lakini usiponyoa nitagundua tu kwamba kichaka hiki kuna simba gani amepita. Mwanamke anabaki mchafu kama wachawi, nimeambiwa nisinyoe. Ufikiri haya mambo ya kutokuaminiana yameanza huko, yameanza Ulaya, Marekani, mpaka wakatengeneza kakipimo fulani. Hako kakipimo kanaingizwa kwa mama, kanasoma siku ya mwisho kukutana mke na mume, kenye kanachukua tarehe ya mwisho tu. Kwa hiyo mtu akirudi kazini anasalimiana vizuri, ametoka safari, haya vipi, zatokea asubuhi, zatokea ulikotoka, sijui nini. Mke wangu salama. Haya kaambia, sikai, lete kwanza kale kakipimo ketu tusome. Waislamu wasiishi hivyo. Hata Waislamu wasiishi na fikra za kufumaniana. Kuna watu wana fikra za kufumania tu. Tunayo ni suna mke wako ukirudi tanguliza mzigo nyumbani, ajue baba anarudi, ili kama kuna mazingira ya kukuudhi yawekwe vizuri. Sasa siku hizi haina haja ya kutanguliza mzigo, ni kupiga simu tu, wife jiandae, narudi, niko karibu inshallah. Haya mme wangu, aweke hina vizuri, avae hijabu. Wewe hutaki kumpigia simu tena, naambia ndo naondoka Mbeya sasa hivi, kumbe upo mlangoni. Hodi, fungua mlango wewe, fungua huko mvunguni huko. Una akili ya kufumania fumania tu.
Unajua mwizi hataki kuibiwa, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? We, mwizi ana tabu muoga kuibiwa, lakini kama sio mambo yako. Kwa hiyo lazima uweke distance ya kuaminiana kidogo. Ukimfuatilia sana mwanamke, wacheni nikuambieni, wallahi lazima mke awe na wivu kwako, na wivu ni kitu kizuri, hata sheria imehimiza, na tumeona hata Allah ana wivu na mtume ana wivu, lakini wivu bighairi mutaaddida, usivuke mpaka wivu, kwa sababu wivu ukivuka mpaka hamuelewani tena. Chakula ni kizuri kikitiwa chumvi, lakini ile chumvi ikizidi hakiliki tena. Kwa hiyo hata mwanamke akikithirisha sana wivu, hatizami huyu ni shekhe, hatizami safari aliyoitoka. Mwanamke aweza akakutuhumu sekunde moja umeenda pale tu akamwambia na ushafanya. Hii ni hatari kubwa sana. Unaweza ukasalimiana na mtu tu ambia mmepeana ishara, mnajuana. Huu wivu huu hata uwe nani, mtashindwana tu. Na watu wengi wameachana katika ndoa sababu ya wivu. Mtu mmoja zamani alikuwa akiomba dua, hey, Mwenyezi Mungu, mke wangu hana wivu, nijalie mke mwingine mwenye wivu. Ambia we usiombe, usiombe. Akampata mke mwenye wivu, asema aha, kumbe wivu ndo huu, au simtaki hata kidogo. Ambia ndo utakaa naye. Usiombe. Wivu uwe na distance, ni mambo ya kuvumilia. Na sisi ni watu wa imani. Je, mke wako na hijabu zote? Unamwona yeye ni mnyama tu anakwenda na hizo hijabu zake guest. Unaona mimi nilivyovaa, hebu niambieni ile aklia. Hivi nilivyo Waislamu, naingia guest mfano, waliyadhu billah, waliyadhu billah. Hata huyo mwandishi wa guest house yeye mwenyewe ataogopa. Na suna zote hizi, kilemba hiki, hichi kilemba ibilisi anakiogopa. Ndio wewe mtu wa guest usiogope. Sheikh, kama mimi unaandika fulani bin fulani, unaenda mapumziko, inna lillah. Na mwenyewe anayeandika aweza akatoka mbio. Kuna mtu mmoja, wallahi nakuambieni kweli kuna mtu mmoja alishuhudilisha kwa nafsi yake, atajua mwenyewe kama alikuwa ataka kwenda kufanya balaa. Alikwenda pahala kununua salama kondom, amejisahau kavaa nguo za suna, aenda kununua salama kondom. La ilaha illallah. Unajua zile watu wananunua kama ananunua bange, bange si wananunua kwa siri. Kwa hiyo akiona wateja wengine, karibuni, endeleeni, asina haraka. Alithmu ma haka fi nafsi, dhambi zinakwangua na upendi watu wakuone. Basi akaona watu wametajika, shekhe, shekhe, akaona watu wengine, ile dawa mswaki shilingi ngapi? Kazunguka, akaona hamna watu tena, anaomba dua, Mungu usipeleke wateja, mwenzi anasubiria riziki. Shekhe, naomba salama. Yule amtolea macho, salama, ambia hujaelewa au ile salama kondom. Yule bwana muuzaji, sijui Muislamu sijui Muislamu, akashangaza, Allahu akbar. Yule bwana kaogopa. Allahu akbar za nini bwana? Na wewe unahitaji salama ndugu yangu, na wewe unatumia hizi. Akaambia wewe unauza duka au unauliza watu huduma wanazotaka? Wewe si unataka kondomu kabisa. Akaambia, mara mteja mwingine anakuja, ambia wewe una hata akili, mimi nakwambia nipe kidude kile pale, kile pale. Wewe una hata haya, mtu kama mimi unataka kuniuzia kondomu? Shwaini mmoja we. Ambia lo, shekhe wewe mtihani kweli kweli. Aliondoka kufa. Lakini ikawa dawa kwake, hajanunua tena salama hiyo. Hizi habari nzito. Naam. Na kuna mwanamke mmoja alihadithia, alidai talaka kwa mumewe kwa sababu mumewe ni mtu wa dini, akamkutana kondomu kwenye mabegi. Ambia haya hizi za nini? Ambia unajua siku hizi nasomea udaktari, nazichunguza zinafaa hazifai. Hau udaktari tokea lini wewe? Udaktari umeutoa wapi? Basi mke wangu yasiende mbali, tumalizane. Ambia kumalizana, nipe talaka yangu, wewe ni mzinifu. Haya mambo mabaya haya.
Kwa hiyo tuishi kwa kuaminiana, sio tuanze kununuliana kaji kipimo tena. Tuishi kwa kuaminiana. Hili litasababisha ndoa zetu kupata usalama. Kwa hiyo sala la pili ni kuaminiana. Sala la tatu, kila mmoja ajitahidi asipate kuoa mke adui, ampate mke rafiki. Asioe imraa, aoe zaujata, apate mwenza rafiki. Asiwe mume tu, bali awe mume rafiki kwako, naye asiwe mke, bali awe mke rafiki. Mtume yuasema dunia mataun wa khairu matai dunya au matai dunya mar'atan saliha. Dunia ni starehe, starehe yake ni mke mwema, ni mke rafiki. Wengi tunao wake, lakini ni mke tu, lakini bado hajawa mke rafiki. Kuna uadui ndani yake. Mke rafiki ni kama afuatavyo sifa zake, tataja kama tano. Mke rafiki, sifa ya mwanzo, hafichi siri kwa mume wake, anaieleza. Huyu ni mke rafiki, hamfichi mume wake siri. Huyu ni mke rafiki. Ukimwona mwanamke ana siri nyingi tu tena na najua mengi huyu hafai. Bali mwanamke rafiki hata uovu wa mtoto haufichi kwa mume wake, tena humwambia mtoto, na baba yako akija nitamueleza. Lakini mwanamke mbaya anaficha hata maovu ya mtoto kwa baba yake, kana kwamba wewe sio baba zake. Tizama, unajua rafiki yako ndo unampa siri zako. Ala sabili mithal, utakuta students au wanafunzi, mwanamke amedate na kijana akapata ujauzito. Akiwa amepata ujauzito, break ya mwanzo hamwambii dada yake. Sasa huyu ni dada tu, sio dada rafiki. Hamwelezi kabisa mama yake. Sasa ni mama tu, sio mama rafiki. Ataenda kumweleza shoga yake, sasa ni rafiki yake. Atambia shoga mwenzio hivi nini, nimenasa, lakini usimwambie mtu. Huyu kwa sababu ni rafiki yake kamweleza, kamwambia. Hata baadaye ikija kuzinduka kana kwamba yule shoga yake hajui, naye anashangaa imetokea ya lini haya, kumbe anajua A to Z. Mfano sasa, kama wewe dada, mumeo ni mume rafiki, unaweza ukaona kovu katika mwili wa mumeo, hata watu wengine hawalioni, pengine liko sehemu za siri. Unajua huyu bwana ana kitu kadha kadha kadha, unajua mpaka sehemu hiyo, daraja kubwa. Lakini tarakimu nne za muamala za namba yake ya siri ya benki hujui. Kiwanja alichonunua huko hujui, nyumba aliojenga huko hujui, lakini dalali anajua. Dalali anajua, na siku akifa huyu mali zako anachukua dalali, si ndo anayejua? Huyu mumeo ni mrithi wako, utamrithi huyu na watoto wako. Ni lazima utengeneze mazingira awe mume rafiki, na mke naye hivyo hivyo. Mtu ni mke wako, unamchunguza kama mtoto wa kumzaa, unajua kila kitu chake. Nani asomjua mke wake? Kuna pahala sehemu yako, sehemu ya mke wako usipofahamu, nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shitum. Ukitaka kichwa chake nywele muda wote, kwa wengine nywele anaficha, lakini simu ya mke wako password hujui. Kuna password ya kupigia, na humo ndo unamochitiwa na kusalitiwa, na ukiomba hiyo password ugomvi wake mkubwa. Simu yangu inakuhusu nini? Simu ina madudu mengi ndani yake. Kwa hiyo alama ya mwanzo sio mume, sio mke rafiki.
Kukufungia we simu yake, huwezi kufungua simu ya mke wako, huwezi kabisa. Watu wameendelea vibaya. Kuna mwingine mwanamke mmoja, la ilaha illallah, hiyo password yake kanini, sehemu zake za siri akigusa ndo inafunguka simu. Hii hatari, hii hatari kubwa hii. Anaficha nini? Anachokificha ni kitu gani? Halafu mke rafiki ni yule mke ambaye mtu ambaye mume wake hampendi aje nyumbani, haji wala hahoji, si ndugu yangu basi na asema mtu fulani hataki mume wangu afike kwangu, basi anamwambia usifike, unakirihisha kifua cha mume wangu. Lakini mke rafiki ni mke ambaye anafuatilia sana taimu ya chakula ya mume wake. Mwanaume anadai chakula mpaka anakwenda kula hotelini, mara nyingine hampikii chakula kizuri, si mbunifu. Mke ambaye si rafiki, mke ambaye si rafiki anatoa siri za mume wake ndani. Kwa hiyo itabidi kila mtu ili ndoa idumu ampate mume rafiki na mke rafiki. Sasa vipi tutakuwa? Haiji automatical. Kuna mambo mawili tu ya balance. Ili mke wako awe mke rafiki, jitahidi sana kuficha yale madhaifu yake. Mke ana madhaifu na mume ana madhaifu. Mke wako mara nyingine umemwoa hajui kupika, ni msichana mdogo, hii ni aibu yake, mstiri, usimseme, sio ndo gazeti. Mama, dada, mjomba, mimi nimetoa mwanamke wa kijijini hata chapati hajui kupika, mwanamke gani huyu? Yale ni madhaifu yake, hakuna alokamilika. Mara nyingine tuwe tunavumilia, hakuna alokuwa perfect kwa kila kitu. Utamkuta mke wako ni mrembo, ni mzuri, lakini hajui kujisafisha. Mara nyingine wewe unataka umpate mke anapika, anajisafisha, anajipamba, ana kila kitu, ni mzuri kitandani, hayo hayamo. Hakuna alokuwa na sifa zote zimeenea. Na ukikuta anajitahidi, sema alhamdulillah. Utamkuta atajitahidi kwa haya, lakini ulimi wake si mzuri. Kwa hiyo hizi ni aibu zake, ila zake hizi zistiri. Mara nyingine unamkuta mwanamke mzuri kweli kweli, lakini hajui kusoma, hakubahatika kwenda shule. Hata meseji mara nyingine hawezi. Sasa isiwe kila pahala, na karne hii hajui kusoma, hajui kuchezea laptop. Kwani wewe umemchukua ili aje kusoma pale? Hayo uliomchukulia, sema alhamdulillah, sema alhamdulillah, usimtangazie. Maki kila kona, mke wangu ana roho mbaya, apendi ndugu zangu, na mwaka huu wa mwisho kwake, mwelimishe kidogo kidogo, mfichie siri yako, kaa naye kwa hekima ya hali ya juu. Unajua samaki ukimgeuza geuza kumchunguza haumli. Mara nyingine unapeleka peleka tu mdomoni, au si samaki haya basi, bismillahi wa ala barakatillah. Lakini wewe unapekua A to Z, umeumba wewe watu hawa. Hizi kasoro hizi kasoro, kuna kasoro za sharia, utasema alhamdulillah. Hilo ni jambo muhimu. Na yeye pia kumfanya mume awe mume rafiki kwake, afiche madhaifu ya mumewe. Mara nyingine mwanaume mbakhili, chuma kweli kweli, sio da hiki chuma hiki inaume bakhili hili, basi mtaa mzima mume wangu bakhili bakhili bakhili. Ndoa kwako mstiri kidogo. Hili ni dogo la madhaifu kufichiana, kubwa zaidi mapungufu. Kwanza yale madhaifu yako umstiri mwenzio, atakupenda. Utamkuta mke wako hajui kusoma. Siku hizi unaposafiri kalamu kila pahala. Mmefika airport, unatoka na mke wako, unaenda Thailand, unaenda China.
Sasa usisubiri ahojiwe, what's your name, we haraka haraka, huyu jina lake lete nimwandikie, nampenda sana. Kumbe unaficha dhambi zake, hajui kusoma. Sio unasubiri mpaka dakika ya mwisho, hajaenda darasa huyo, sawa na kiziwi tu, hana lake jambo. Isiwe hivyo, mstiri pale, atakupenda. Unampamba pamba. Watu wamuona mke wako ni hafidha wa Qur'ani, kumbe hamna kitu. Naambia spendi asome some mbele za watu, lakini unamstiri. Hata wewe ukimpata mtu anakuhifadhia madhaifu yako, utampenda kiasi gani? Utampenda. Hilo moja. La pili muhimu ni wewe kutambua mapungufu yako, na hapa kuna kibarua kikubwa, na hapa ndoa ndo zinapovunjika hapa. Hakuna asiokuwa na mapungufu. Kila anayeolewa na kuoa haolewi uchi, anaolewa akiwa amevaa nguo, na hizi nguo ni alama yake Allah kuwepo. Watu wangekuwa wanatembea uchi, wangekuwa wanatisha sana. Na ukitoa nguo ndani yake kuna mambo mengi sana, kuna mapungufu. Unajua madhaifu yanaweza akaondoka. Si ajui kusoma, akisoma ule udhaifu haupo tena. Si ajui kuongea Kizungu, akijifunza ule udhaifu haupo. Lakini ni kibarua cha hali ya juu kweli kweli. Mapungufu ya mwanaume, mapungufu ya wanaume. Mara nyingine mwanaume ni kuwa na harufu za ajabu kama beberu, kunuka mdomo na kikwapa, na kuwa mdhaifu katika tendo la nguvu za kiume. Na hii imechukua namba moja katika dunia. Hata leo mtu akitaka kuuza dawa, kuna bango, tunatibu, takupa utajiri inshallah kheri, lailan wa nahara, huna mtoto utabeba. Lakini la mwanzo kabisa, takupa nguvu za kiume. Mtu apite, nguvu za kiume namba 0567. Kwa sababu ya wanababa kujichua huko. Ni kipindi kigumu, mtu yupo darasani anataka kuyaelekea masomo, kuoa kwake ni mbali, ameshare story na matineja mbalimbali, sasa ameanza kujizibua. Masturbation, ile kitu mbaya sana, na ile ni laana. Mtu akifanya kuacha kwake ni shida. Wanaume wote aliofanya masturbation mara 10, huyu sio mwanaume halisi mbele ya mke wake, ana shida kubwa sana. Kuwahi kwa haraka sana, kushindwa kurejea lile tendo, lakini kiungo chake cha uzazi kuwa kinyonge na dhaifu. Na haya matatizo ni makubwa, watu hawaridhiki. Mara nyingine mwanamke kakupenda kaka wewe kwa sababu ya jambo hilo tu. Ndio maana sheria inasema hivi, mwanamke akikutaka talaka yake kwa sababu humtoshelezi, basi itakiwa umpe, wala hakuna kuhoji. Utatibiwa mwendo wa mwaka mzima, hakieleweki, basi safari. Kuna wanawake wengine wanahitaji, na mwanaume hana hata nguvu, akienda mara moja anatetemeka kama mashine. Utamkuta mwanamke, njoo hapa wewe tena, inna lillahi wa inna, shika hela hii kanunue maziwa pale uje changanya na asali. Ambia la ilaha, utaniua wewe, utaniua na utakufa kweli kweli, taabani kweli kweli. Hii ni shida kubwa, na masturbation inaleta matatizo mpaka uzazi unakuwa shida. Falyanzur linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqa, maji ili ya chupe, usiwe umejiua kwa mkono wako, unaifanyia dhulma ya hali ya juu kabisa, unaichosha akili. Masturbation ya ulama asema ina hasara 70. Na leo katika haya, katika umma, ukiuliza sali hata mathalan msikitini hapa, jamani, nani hakufanya hiyo shughuli? Nani kafanya? Anyoshe mkono. Mara nyingine unakuta kila pahala, mwingine atanyosha hivi, ndio hivyo hivyo tu, umo umo tu, hatusalimiki. Hiyo wala husevu. Ni muhimu kupambana sana na nafsi.
Sasa haya ni mapungufu yako, ili la kwanza. Sasa haya mapungufu ukiwa nayo haya, jitahidi we mwenyewe kupambana nayo na kuyaficha, kwa sababu ukijitahidi kuyaficha haya unamsaidia yule naye apate kukuvumilia. Lile jambo huliwezi vizuri, litengenezee mazingira, lianzie mbali, aburudike kwa mambo mengine. Haya ni mapungufu yako. Na upande wa mwanamke hasa, yeye ana mengi katika mambo ya ndani. Mara nyingine unamkuta mwanamke wala haugui, lakini anatokwa na uchafu na harufu, utafikiri ni kensa ya shingo ya kizazi, waliyadhu billah. Hata ajisafishe vipi hali hizo, harufu kali. Na hii ni shida ya hali ya juu, na watu wengi unakuta hapo anaihepa ndoa yake, anaenda kuzini nje. Kisa bwana amekutana na mwanamke mkavu huko nje, huko ndani balaa kweli kweli. Haya ni mapungufu. Kwapa pia vile vile kwa mwanamke jasho kali, mdomo pia vile vile. Kuna mmoja alieleza wasiyati almar'ati libnatiha, kuna mmoja alimuhusia binti yake mambo mengi, ambia khudh minni khisalin ashara, akamtajia mengi sana, akamwambia chunga pua ya mumeo na macho ya mume wako. Alimuhusia mama huyu tabiiyati mwanaye, ambia nitachungaje macho ya mumeo? Hakikisha mume wako asione kutoka kwako kitu kitakachomkera, kitakachomuudhi, na ichunge pua yake. Wala yashumanna minki illa atyaba rihik, mume wako asinuse kutoka kwako, chini ya mapaja yako, chini ya mikono yako, chini ya kinywa chako, illa atyaba rihik, akute harufu nzuri daiman wa abada. Wa atyaba tib misk, na maji mazuri, na maji mazuri kwako wewe. Atyaba maa, maji mazuri kwako wewe mwanamke. Almaa, uwe muda wote unajimwagia maji, unajisafisha, uwe msafi. Jitahidi sifa ya usafi. Na mwanamke daima ni sunna kwake manukato. Kama hana miski fatina nakhar, manukato mengine yote anukie, na chumba kinukizwe udi. Hivi ni vitu vinaamsha hisia sana, utampenda tu. Lakini mara nyingine jasho kali, harufu ya mdomo, hii itakurudisha nyuma. Kwa hiyo ni wasia hata wale kina mama ambao wanataka kuwaozesha mabinti zao wakiwa wadogo. Kumwozesha binti mdogo ni mali kweli kweli, na sisi wanaume tunampenda binti mdogo. Naam, hata Mtume alimuoa binti mdogo, lakini wawape wasia, wawafunde, wawafundishe. Hakuna asokufa moyo. Mtu mwanaume ana tabia, moyo wake ukifa una shida kufufuka tena. Unamkuta alimpenda kweli kweli, lakini mwanamke mrembo hajui kujisafisha. Kwa hiyo pia vile vile kama ni mapungufu yake ya kuendelea, hana jino bovu lakini ana harufu tu mdomoni, basi anashauriwa na kukatazwa asikubali kudeti na kumsogelea mume wake kabisa mpaka awe amejiweka sawa bin sawia, ajisafishe, ajisafishe. Na haya ni mambo muhimu sana ya ndani. Mambo mawili ya mwisho, haya ni mapungufu, lakini kuna makamilifu na kila mmoja ana makamilifu. Ni vizuri watu wakae wafanye semina, amwambie mke wake, hebu nieleze kuanzia maumbile yangu na vitendo vyangu, mambo gani kwangu mimi yanakuudhi nipate kuyaepusha, na mambo gani kwangu unayapenda kuanzia maumbile yangu na mambo yangu nipate kuongeza. Angalau japo kila mwezi mkae kikao wiki ni muhimu. Usinionee aibu, nieleze. Atakueleza. Mimi bwana, unaoniudhi we bakhili, una mkono unachapa sana, hizi ukizitoa mimi naishi kimalkia hapa ndani ya nyumba. Kumbe huyu mwanamke kumtajia talaka hapendi. Haya na makamilifu yangu, ambia mimi ukitabasamu umeniua mume wangu. Ukija ukinikumbatia kwa nyuma hivi, ukinihagi umenitoa, ukinipeleka auti najiona mimi niko peke yangu. Basi haya unayazidisha, unayazidisha, utakuta kila ndoa haichukuliwi sawa, haichukuliwi poa. Ndoa kila siku inahitajika iwe na mbinu na mbinu. Na tukisema leo, ndoa za leo zina uchanga mwingi.
Au zina utoto mwingi. Hatumaanishi kwamba walooana ni watoto wadogo, inawezekana ni wazee wa miaka 80, lakini ndoa yao ina uchanga. Wameingia katika mahusiano lakini hawajakomaa kihisia. Nyinyi mshakuwa watu wazima, lakini kila siku mnatiana mkononi, ngumi tu, kichwa tu, nitakuacha. Na utu uzima huu mtakuwa lini? Mnabakia tu ndoa za wazee wa kale. Hata nyinyi mshakuwa wazee. Ndoa zinahitaji timing, wala hazihitaji elimu kubwa. Sio kwamba mtu awe mzuri katika ndoa basi awe na diploma, awe na degree, awe na masters. Unaona university, mimi nimesoma mpaka China, kwa hiyo huyu atakuwa mzuri katika ndoa. Kakwambia nani? Aweza akawa mtu ni imamu, mwingine maamuma, ndoa yake ikawa nzuri kuliko imamu. Mmoja alikuwa kungwi anafunda watu, na mwingine ni shekhe anatoa hisia, anatoa nasaha za ndoa. Lakini mmoja akasema shekhe kaoa kungwi na ndoa imekufa siku mbili tu, siku mbili tu ndoa yote imesambaratika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitajika timing ya hali ya juu. Kwa kweli hatuna ujanja sisi, lazima tuwapate wanawake na tuishi nao kwa uzuri sana. Sasa leo nitoe dawa moja tu kwa haraka na kwa kifupi na kwa kumalizia, kwamba kila mwanaume achukue mambo haya matatu akamfanyie mke wake na ndoa yake itabadilika. A, B na C. Basi jambo la mwanzo katika A, ajitahidi kumpenda mke wake, na kumpenda mke ni kumpa time, ni kumpa muda. Tumekosa muda na hawa wake zetu, tuwape muda, tukae nao, tuwaulize, tushauriane nao, tuwape muda sana. Mwanamke anasikia faraja ukimpa muda. Jambo la pili, tuwajali wanawake. Miongoni mwa sehemu za kuwajali, kuwapa maneno mazuri, kuwapelekea chochote. Unajua kupenda na kuhudumikia vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa mwanamke unampa kila kitu, lakini akadai bado humpendi. Alama kubwa sana, umpe muda, lakini umjali. Sehemu ya mwisho, tuwape ulinzi. Ulinzi muhimu ni kuwahakikishia mapenzi tuliokuwa nayo ni kwa ajili ya wao. Ukiwa unampenda mkeo, mwambie, usinyamaze, usiunganishe unganishe tu. Wewe unayoyafanya wewe hujui kama haya nakupenda, mwambie nakupenda. Na hichi kilima cha kupenda sio kidogo, ni kikubwa. Hata wewe ukiambiwa nakupenda, nakupenda, atokee tu mtu yoyote hapa msikitini, shekhe nakupenda sana, shekhe nakusikiliza na kufuatilia, halo nakupenda. Angalia unachukuliaje, hutaki umkere tena, ile bwana ananipenda bwana. Kwa hiyo na mke wako hili neno, kuna watu wengine utafikiri ni mkopo. Shekhe unampenda, lishaeleweka hilo bwana, mwambie nakupenda, ndio mwambie nakupenda. La mwisho kabisa, kuwaita majina mazuri insha Allah. Tukome hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tukome hapa, nikushukuruni kwa kunisikiliza na mniombee dua. Hizi darsa hizi zinalea nyoyo mimi pamoja na nyie. Hata mimi kuzikosa hizi darsa naona kuna kitu kimepungua. Kwa hiyo nimeazimia inshallah ile jaula yangu ya kila leo inshallah itaendelea. Lakini la mwisho tena, japo mimi sikuja hapa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna mtoto wangu alikuja kuzikwa tena hapo. Ilikuwa Ramadhani kadhaa nilimswalia hapa mtoto mmoja alizaliwa na kufariki, na juzi ikawa tu hapo. Kwa hiyo hapo kwa Biti Musa mpaka sasa nishazika watoto takriban watano. Watoto wangu wa Mswahili kama mimi na Mswahili mwenzangu wawili na wa Kiarabu watatu, hapo nimezika. Kwa hiyo na mimi inshallah pengine nikifa nitazikiwa hapo hapo pamoja na wanangu. Kwa hiyo pia vile vile nanyi ni jukumu lenu kunipa taazia, kunipa pole vile vile, ili nami Allah anipe subira na mniombee dua inshallah, safari hii nisizike tena mwingine inshallah khairi. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi.